Leo hii Simba wamecheza mechi yao ya pili ya kirafiki nchini Uturuki kwa ajili ya maandalizi ya msimu ujao. Lakini kwa siku ya leo Simba watacheza mechi mbili kwa mpigo. Mechi ya kwanza wamemaliza dhidi ya TURAN PFK, magoli ni 2-0. Simba wameibuka na ushindi wa magoli hayo. Lakini haya hapa ni matukio makubwa muhimu ndani ya dakika zote za mchezo huo wa Simba kuibuka na magoli mawili, magoli ya Kibu Denis pamoja na John Raphael Bocco. Dakika ya kwanza mchezo umeanza, TURAN PFK 0 Simba 0. Dakika ya 5 Simba wanapata kona baada ya shuti ya Akramo kuokolewa na kipa. Dakika ya 10 mpira ni wa kasi sana, timu zote zikishambuliana. Dakika ya 20 mpira umechezeshwa, kila timu inashambulia. Mpira ni mapumziko, kipindi cha kwanza kimemalizika cha dakika 30. Kipindi cha pili mchezo umeanza, TURAN PFK 0 Simba 0. Dakika ya 8 anaingia John Raphael Bocco na Jean Baleke, anatoka Moses Phiri na Shaban Chilunda. Dakika ya 13 Baleke anafunga, mwamuzi anakataa goli, offside. Na dakika hiyo hiyo Kibu Denis na Mohamed Musa wanaingia, wanatoka Peter Banda na Akramu. Dakika ya 14 Kibu Denis anatuinua baada ya kutumia makosa ya beki wa TURAN PFK. Dakika ya 25 Mohamed Musa anapiga kona inaokolewa na mabeki wa TURAN PFK. Dakika ya 26 John Bocco anafunga goli la pili baada ya kupokea pasi nzuri ya Baleke. Mpira umekwisha, TURAN PFK 0 Simba wakipata magoli mawili. Hii ni mechi ya saa 5 asubuhi na haya ni matukio muhimu ya mchezo huo. Bado mchezo wa mwisho sasa, mchezo wa saa 12 dhidi ya timu hii hii. Hii itakuwa sasa ni mechi ya tatu ya kirafiki, Simba wakiwa wameweka kambi yao huko nchini Uturuki, na huu ni ushindi wa kwanza wa Simba wakiwa huko Uturuki mara baada ya sare ile iliyomalizika. Je, una mtazamo gani katika hili? Acha komenti yako na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.